Mke wangu.
Mbona haraka haraka hivyo?
Kumekucha sasa hivi. Si unajua mambo mengi. Wanasema ukianza asubuhi mpaka saa 8, saa 9, 10 hivi nijue siku ya leo imeishaje.
Basi vizuri. Ngoja nikuombee basi mume wangu.
Yes, muhimu ni kuniombea. Wanasema kwenye mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke. Kwa hiyo niombee huko mambo yangu yawe njema.
Mungu akutangulie kwa kila hatua unayoipiga. Mungu akuzidishie zaidi ya jana siku zote.
Niseme asante kwa maombezi, lakini kiimani tunasema amina. Na imani leo nitafanikiwa kwa sababu leo uko na happy birthday to you.
Napenda pia mume wangu.
Na kuja. Uniandalie chakula kizuri.
Ah, usijali.
Haya, poa.
Ah, bye.
Haya, bye.
Mami,
Be,
hivi ni kwa nini ulikuwa unashindwa kunikubalia mapema?
unajua ilikuwa bado mapema sana afu ndo kwanza nimekuona. Sijakufahamu vizuri.
Sawa, bado mapema na ndo kwanza umeniona hujanifahamu vizuri, lakini wewe huoni kama umejinyima raha?
Hapana, sijachelewa bado.
Bado hujachelewa. Sawa, kama unaona bado hujachelewa, lakini mimi naona kama vile tumechelewa wote.
Hapana, mimi naona sijachelewa.
Ah bana, sasa hivi naona umefululiza kuja, yani hadi mwenyewe unafanya nione kama kweli unanipenda.
Usijali, ni kawaida tu. Nitakuwa nakuja kila siku.
Wewe ah bana, wewe tena kudeka.
Hapana, sideki.
Udeki wapi wewe?
Mimi sideki. Mimi nadeka kuliko wewe.
Nisije nikaibiwa sasa.
Ah, wewe ndo unayedeka kwa dada yako.
Kilivyo kama kitoto unanifanya hata mimi mwenyewe nakuwa.
Jobiso, vipi?
Naam. Safi.
Sasa mi natoka kidogo, naenda kwa rafiki yangu ule Mapusa, si unamfahamu eh?
Namfahamu.
Maki ameniita afu sijui ana shida gani. Kwa hiyo naenda kumsikiza mara moja, ila sitochelewa kurudi. Sasa kama mtatoka hapo, hakikisha funguo weka pale tunapowekaga.
Ah, sawa dada. Ah.
Ah, baadaye.
Ah. Kwa hiyo sasa kama sasa hivi au tuingie ndani. Maana dada anaondoka sasa hivi.
Hapana, hapa panatosha. Si unajua ndani kutakuwa na joto, hapa kuna upepo.
Joto wapi? Eh? Yaani wewe hamna, ndani kuna feni.
Ah, hapo ndo pazuri. Hapana, hapa panatosha.
Hapo sasa hivi naona umekuja kuna wili. Mweupe.
Mbona niko kawaida?
Wewe kawaida wapi?
Niko kawaida, sijabadilika chochote.
Wewe. Naona kama unanijoki yani. Ndio kawaida. Wewe ndio unaona kawaida. Ila sidhani.
Karibu sana ndugu yangu.
Bwana, mimi nimekaribia ndugu yangu, lakini ujio wangu mkubwa wa kuja hapa kwako kwamba nimetokea maskani pale nikawa nimekukosa, nikajaribu kuulizia ulizia pale baadhi ya wadau na nini, wakanambia huyu bwana kwa muda huu yuko nyumbani kwake. Nikasema hata kwa sababu nina shida naye, ngoja nimfuate, ndio nimefika.
Aha. Na imekuwa bahati kunikuta hapa, nilikuwepo pale maskani, lakini kuna kitu muhimu nilikisahau hapa, ndio nikasema nije nikifate.
Ndio.
Bahati mbaya wakati natoka mke wangu nilimwacha hapa, lakini nimerudi amefunga. Najua hatua atakuwa yuko jirani jirani, ndio namsubiri hapa ili mambo mengine yaende.
Ndio.
Kwa hiyo maskani nilifika.
Sasa bana, kweli mimi bwana nilikuwa nina shida ya chumba.
Shida ni nini hapa? Chumba.
Chumba.
Sawa, hamna shida. Kwani pale unapoishi kuna tatizo?
Pale bwana tatizo hakuna, ila huwa mimi sipendagi kukaa sehemu mpaka ukafanana na ile nyumba. Mpaka watu wakakuzoea vibaya. Unajua sisi wengine ndugu yangu, nyumba zetu ziko mfukoni kwetu. Kwa ukiamua tu kuhama unahama, ndio kutafuta nyumba nyingine unahamia kwa sababu hela.
Hapo nimekuelewa. Chumba kipo, unataka chumba na varanda au chumba pekee kimoja?
Na mimi nataka chumba tu.
Chumba kimoja kipo, lakini nyumba ni nzuri na tiles, maji, umeme usiokuwa na mashaka, ushanielewa vizuri. Na kubwa zaidi nyumba yenyewe kodi shilingi 40,000 kwa mwezi. Ni nyumba nzuri, yani unaposema 40,000 unatoa 40,000 yako wakati iko vizuri. So unatoa 40,000 alafu unanungunika. Nyumba nzuri haina mashaka. 40,000 kodi ya miezi 6 ni hela ndogo sana.
Sawa, na kuhusu wapangaji?
Haina wapangaji wengi, yani na mwenye nyumba na mpangaji utakuwa wewe. Jamaa apangishagi kabisa, hapendi uswahili uswahili. Yani pale mtaishi kwa amani kabisa. Sio nyumba ambayo ina zogo la watu wengi, wapangaji kibao, unakuta nyumba na wapangaji sijui 6 au 7. Mtoto wa mama fulani kajisaidia, hajasafisha, mtoto wa mama fulani anakuja mlango huu, yani mpishano mwingi, nyumba ile haipo hivyo.
Ni nyumba ambayo ukiishi unaishi kwa furaha na amani.
Mimi nimekubali, lakini kama ningefurahi zaidi ningekipata leo.
Hicho chumba unakitaka leo, kesho, kesho kutwa?
Ndugu yangu leo.
Basi hamna shida. Kilichopo sasa, wewe nenda kamwambie mke wako kwamba kuna sehemu kuna chumba. Kamshirikishe mke wako, kwa sababu usije ukaenda kukiona wewe ukakipenda wewe alafu mkeo akasema sikitaki. Nenda kaonana na mke wako, alafu kwa sababu tuna mawasiliano mimi na wewe, utanipigia simu, alafu tutakutana kwenye ile nyumba. Ukiiona na imani hutozingua, yani lazima utalipia pale.
Sawa sawa.
Hela tu iwe mfukoni.
Basi sawa, mimi ndugu yangu nimekuelewa mpaka nimekutafuta. Basi ujue hela iko wapi.
Mfuko wa shati.
Mfuko wa shati hapa.
Hiyo imeisha.
Imeisha.
Wewe ni wewe kamwandae mkeo na mimi namsubiri wife hapa, kuna kitu nataka nimwachie. Kuna kitu nataka nizungumze naye mara moja, tunakutana sehemu tunaenda kwenye ile nyumba.
Basi wewe utanipigia basi simu utakapokuwa tayari.
Hamna shida.
Basi
Poa.
Shoga yangu.
Ndio.
Toka nimekuona umehamia hapa, sijawahi kukuona na mtu yoyote. Sijawahi kuona unaingiza bwana zaidi ya yule dalali, au ndo bwana wako?
Dalali bwana yule anaonyesha kunitaka. Naona. Kwa hapo sielewi nifanye nini, nimkubalie au la. Maana nilikotoka huko maisha ambayo nilikuwa nayaishi na yule mwanaume yalikuwa mateso sana. Kwa mpaka nikaamua kuchukua maamuzi kumtafuta dalali aje nitafutie chumba.
Yaani mimi hata maelezo yako sijaelewa. Yaani huelewi nini? Yaani huelewi kama mume wako anaweza akarudi mkarudiana, ndio maana hutaki kumkubalia huyo dalali au vipi?
Wasiwasi wangu ndo huo, yule bwana labda anaweza akaja hapa.
Shoga yangu, mjini akili. Mimi nakushauri kuwa na yule dalali. Kuwa na yule dalali. Kwanza yule dalali mwenyewe ninavyomuona ana viela hela. Anaweza kakata wiki moja saa hajapiga hela, lakini akija kupiga mzinga anapiga mzinga wa maana. 400,000, 600,000 anaweka ndani. Mwisho wa siku ndo bibia tunakuona unapendeza, unakula vizuri, mwanaume anakuletea vitu humo ndani. Maana madalali wana viwanja, wana nyumba za kupangisha, wana nyumba za kuuza. Kwa hiyo unashangaa kapigwa tu simu, uko wapi nataka nyumba, kashapata hela yake hapo. Na wale wana hela nzito. Maana unakuta chumba 20,000, yeye anapiga 20,000 yake, anaweka mfukoni. Kwa hiyo shoga yangu tumia akili. Mimi nakushauri kwa na yule dalali. Alafu kingine shoga yangu, ukikalia mwanaume wako, au mwanaume wako hadi leo anakutafuta?
Hapana, ila wasiwasi wangu ndo huo.
Mkuu wewe, wasiwasi wako huo ndo upi? Mwanaume hadi leo hajakutafuta. Unategemea na malengo na wewe? Yuko huko ulikomwacha na wanawake wengine. Ndio mwisho wa siku huko ndo atendwe, ndo aje kutafuta. Achana naye, kuwa na huyo dalali. Au ndo shogangu na wewe unampenda huyo bwana wako?
Yaani niko njia panda shogangu, sielewi kweli.
Acha kuwa njia panda, kuwa kwenye njia iliyonyooka. Mimi nakushauri. Alafu maisha yenyewe yako wapi haya ya kwanza kumpenda mwanaume shogangu? Unampenda mwanaume ndio hivyo. Yeye hata ana malengo na wewe ya kukupenda. Ndio hivyo tu, mwisho wa siku anakutumia, akisha kuchoka na kuacha. Angalia mwanaume mwenye malengo na wewe. Shogangu, sasa hivi hamna maisha ya kupendana. Maisha yenyewe yako wapi? Hapa tu ni kutumiana basi. Anataka tu akutumia kuacha, ila wewe ndio unamtumia kwa akili. Alafu pia shogangu, sisi wanawake kama unavyojua, umri wetu unaenda kwa kuhesabika. Kwa sasa wewe ndio ukae hapa uelewi elewi unakaa unajichelewesha, mwisho wa siku ndio hivyo tunakuona unaanza kutembelea nanili. Shogangu, kuwa makini, changamka, bado mapema. Bado mwili unaruhusu, bado mwili unaruhusu. Kaa naye kwa akili, tumia vyake hivyo vya udalali. Sawa shogangu?
Hapo umenena shogangu. Bora niwe na huyo dalali. Nimchune chune tu.
Kwa ndio hivyo shogangu.
Sawa shogangu, maana mimi kuna mahali nataka niende, ngoja niingie ndani mara moja nitoke. Kwa tutaonana baadaye. Haya.
Kwa hiyo bado mpo hapa?
Ndio dada, kwani kuna ubaya?
Yaani mimi nimepigiwa simu nikasema niende nikupe nafasi hapa nyuma mwenzangu, labda nikienda huko nikirudi nitamkuta wifi ana kanga ya hapa. Lakini ndo kwanza mnaliwa nanzi hapa nje.
Sasa Sasa dada, masuala ya kwenda sijui umekuja umeliwa na nzi sijui nini. Wakati mtu umeondoka sasa hivi umerudi sasa hivi afu unaanza kusema sijui umeliwa na nzi.
Maskini. Mdogo wangu wewe si chizi, si kichaa au ndondocha wewe. Yaani wewe unashindwa kujiongeza, watu kwa mwanaume ufosi.
Sababu dada unamtukana.
Fosi. Huyu vipi unafikia ataingia mo? Fosi.
Sasa dada, au masuala si itakuwa tukae mimi nawe tuongee. Unaanza kuongea mbele yake ndio nini sasa hivi?
Ili iweje? Mtoto wa kiume changamka, unakuwa kama hujazaliwa na mama yangu bwana. We vipi? Fosi. Huyu hawezi kwenda mwenyewe mpaka wewe umkokote. Kuna mtu ambaye anakuja geto anataka mimi ndo nakuja. Lazima umfosi. Unakuwa mzembe mzembe nini sasa? Wewe wifi, wewe unashindwa kumuelewa huyu. Unashindwa kujiongeza. Huyo ndo kashafikia mwisho hapo, tena hamna kingine cha kuongea. Yaani mlivyoviongea, hilo lingine linalofuata limekuwa gumu kwake. Jiongeze wewe mtoto wa kike. Unajua si wanawake, sawa ni wazito kuelekea maeneo fulani. Lakini sasa kwa kupitia hapo na ushafika mpaka hapa, ni kitendo tu cha kufungua, jiongezeni. Mnakaa hapa nje kila mtu anakuangalieni nyinyi ndio nini? Wewe wifi unajua kupika hujui?
Najua wifi.
Nenda kapike. Ukishamaliza kupika kuleni.
Lakini dada, mtu amekuja leo na anamwambia ingie jikoni, unaona ni sahihi?
Mwanamke ana ugeni?
Hapana.
Si kila kitu unakiweza. Shida iko wapi?
Ndiyo wifi.
Sasa ingia ndani, nenda kapike. Ukishapika cha kwenu kuleni. Mimi cha kwangu nifunikieni. Naenda huku kumsuza mtu. Nikishatoka na huku cha kwangu nikikute. Na nyinyi mnavyoingia ndani kula msitoke. Malizeni nikukute una kikanga cha umu. Fanya nilichokuagiza. Sasa huyu aondoke kavukavu, afu ndo utanijua mimi nani. Lazima nikakupime hospitali, inawezekana? Changamka.
Jamani.
Shemeji.
Shem, mambo?
Poa mzima?
Uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Unajua imenishangaza kama masaa mawili au saa moja nimetoka nyumbani kwako kumpangisha mtu pale. Na bahati mbaya siwe sikukuona, nikajiuliza uko wapi?
Mimi shemeji yangu nilisafiri, leo ndo narudi hapa.
Kabisa.
Hey.
Kwa hiyo mimi ndo mtu wa kwanza kukuona kabla mumeo.
Ndiyo, sinaona begi hili hapa.
Ah, kweli kweli kweli. Ulikuwa wapi?
Mimi nilienda nyumbani mara moja.
Kulikuwa kuna shida gani?
Nilienda tu kusalimia.
Oh. Vizuri. Mimi nashukuru, ndio maana nimeshangaa nikasema kwa nini mimi nimuone mtu mmeo afu wewe nisikuone? Japo alinipa taarifa za awali kwamba bwana dalali Jalome naomba hapa ndani kwangu kwenye hiki chumba cha katikati pale. Ehe, akaniambia kwamba nataka nimtumie nauli mke wangu amesafiri. Sasa mimi nikajua jokes tu, unajua tena mmeo maneno mengi. Nikasema sawa, nikajitahidi nikawatafuta wapangaji wazuri wema wanaofaa kukaa kwenye ile nyumba yako pale, nikawapeleka, basi wapo. Kwa hiyo kuna ugeni pale.
Kwa hiyo umeniletea ugeni. Haya, nashukuru maana nilishachoka na zamzamu mle ndani.
Ni kweli lazima uchoke. Unajua kitu kikiwa chako hakikusumbui. Kwa sababu nyumba ni ya kwako ile, kwa hiyo kila ukilala ukiamka mpaka unasema mimi leo sifanyi usafi. Si ya kwako bwana. Hakuna atakaye kupiga pigia kelele.
Kabisa shemeji yangu.
Najua utaishi naye vizuri.
Hilo halina shida, kikubwa usiwe na matatizo.
Unajua shemeji yangu, mimi ni naweza nikasema ni dalali profession, kwa sababu kila nyumba ambayo naambiwa ni mtafute mpangaji wa kwenda kumweka, naangalia na nyumba. Kama mpangaji mlevi nampeleka kwenye nyumba ambayo inafanana na yeye kuishi pale kile vilevi. Akiwa mvuta bangi pia nampeleka kwenye nyumba ambayo inafanana na yeye. Akiwa mstaarabu ndo kama vile nawaleta kwenye majumba kama vile ya kwako na mengine. Mstaarabu hivyo hivyo, mswaliina hivyo hivyo. Yaani ndio maana napendwa na wenye nyumba wengi, ikiwemo wewe mmoja wapo na mume wako.
Kabisa. Lakini si unajua watu wa sasa hivi wanapobadilika. Huku unaweza kuwa mstaarabu, ukimleta huku migogoro inaanza. Alafu na mimi shemeji yangu unavyonijua sipendagi makelele kabisa.
Ya, najua binadamu hatuna mfumo mmoja wa maisha. Tunabadilika kutokana na mazingira, lakini naamini wale jinsi walivyo, yani wa hivi, hawana matatizo hayo. Hawana matatizo hayo na sitarajii kama wao wanaweza kuwa hivyo. Sijui kibinadamu tena ujue tena.
Basi mimi niseme inshallah.
Basi baadaye
Naona unaenda kwenye mihangaiko yako.
ndo kumekucha sasa hivi. Yaani hapa ni kuswamba tu, anataka shamba, nyumba, kiwanja, sijui nini. Hivyo.
Shemeji yangu nakukubali.
Poa.
Haya, baadaye.